Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Fa innahu man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajid lahu waliyyan murshida. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah qayyumu as-samawati as-sab'i wal ardina as-sab'i. Wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu alladhi ja'ana bid-din al-islami, ad-din alladhi la yaqbalu Allah yawm al-qiyamah dinan ghayrahu. Salawatullahi alayhi wa salamuhu wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Ayuha al-hadirun wal mustami'un fi hadhihi al-buq'atu al-musharrafa, اليوم أقدم أمامكم رأس الموضوع: الاستعداد لشهر رمضان. وما هي الاستعدادات لشهر رمضان؟ يقول سبحانه وتعالى في محكمه تنزيله: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون، إلى آخر الآية. ومن الاستعداد لشهر رمضان أن يعرف الصائم على أن الصوم عبادة فرضه الله عز وجل من سبع السماوات والأرض إلى قلبه صلى الله عليه وسلم، فأمره أن يعلمنا كيفية الصيام. أحبابي في الله، ومن الاستعدادات أن يعرف الصائم على أن الصوم أمانة من الله عز وجل. Zan katika imani, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema zake mbalimbali ambazo kwamba ametuneemesha nazo, japokuwa wengine hawazioni neema hizo, na vile vile kumtakia Mtume sallallahu alayhi wasallama rehema na amani zimfikie pamoja na masahaba zake na matabi'i, na kuwaombea wote wanaofanya juhudi katika hali ya kuendeleza dini kama hii isonge mbele katufikia sote tulipo hapa. Amin, amin, Allah walipe. Ndugu zangu katika imani, kichwa cha maudhui katika sehemu hii twazungumzia maandalizi ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Malengo yetu kuzungumzia maandalizi ya mwezi wa Ramadhani ni kwa sababu Ramadhani imefika, imekaribia. Tuna siku za kuhesabu ili tuingie katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na vile vile katika kuzungumzia maandalizi ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ni kwa kuangalia vile tunavyofanya makosa na Ramadhani zikiisha huwa turudi pale pale tukabaki kana kwamba hatukufunga Ramadhani, na lazima ndo tukazungumzia mada yetu ikawa leo tufanye maandalizi kabla hatujaingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Katika maandalizi ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwanza mja mwenye kufunga lazima aelewe Ramadhani ni kitu gani. Ramadhani ni ibada na ni amana vile vile kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Utajuaje kama Ramadhani ni amana? Mtume sallallahu alayhi wasallama anatueleza hii saumu ni amana itokayo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ikiwa saumu ni amana, kwa sababu gani iwe amana? Kwa sababu hii ni faradhi ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ameifaradhisha, akaipitisha kwa Jibril, ikaja mpaka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama. Baada ya kufika kwa Mtume akatuamrisha Allah kupitia Mtume sisi tutekeleze ibada kama hii. Tusipoitekeleza tutaadhibiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ni amana, Hawakupewa wanyama, tukepewa sisi wanadamu. Kwa hivyo yoyote ambaye kwamba ataishi bila amana hii, baada ya kuwa Allah kaifaradhisha, kamupa yeye kuifunga somo kama hii, akaikataa, bila shaka Allah atamwadhibu. Na vile vile tukasema kwamba mja hakuwa ni mwenye kupinga lolote katika yale ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amemufaradhishia kuyafunga, kama ilivyokuja ndani ya aya, enyi mlioamini, mumefaradhishiwa juu yenu kufunga kama waliofaradhishiwa wale waliotangulia kwa kabla yenu nyinyi. Sio kwamba labda nyinyi mtaona kwamba sisi leo tumefaradhishiwa kufunga, lakini vile vile wenzenu walitangulia kufunga kabla yenu nyinyi. Kwa hivyo kwa namna hiyo yatakikana, ikiwa kama watu walitangulia kufunga, walikuwa wakifunga siku mbili, wakifunga siku moja, hawakuweza kupata fursa kama hii, lakini kwa sababu ya utukufu wa ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallama na mapenzi makubwa ya kuwa Allah kwa kumpenda mtumi kataka tuingie katika pepo, katuambia kutiba alaikumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattakuna. Basi tukapewa mwezi mzima kuanzia siku ya kwanza mpaka siku 30 tunafunga sisi, viwiliwili vinanyongeka mbele ya Allah. Yote ni kuonyesha jinsi gani Allah amependa umma kama huu. Wewe umerudisha shukrani gani kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala? Shukrani ambayo kwamba wafaa kuirudisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kuhakikisha kwamba unakabidhi, unachukua amana kama hii aliyokupa Allah kwa heshima na taadhima, ukaitekeleza. Ndio shukrani kubwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa kumwonyesha kwamba Allah, umeniumba kwa sababu ya ibada na mimi natekeleza ibada kama ulivyoitaka wewe. Ndugu zangu katika imani, tunazungumzia saumu kuwa ni amana na ni ibada. Tukisema tunajua kwamba ni ibada saumu. Anasema wanavyuoni, wanasema katika maulama ulfuqaha, al-ibadatu ismun jami'un likulli ma yuhibbuhu Allahu yardah. Ibada ni jina ambalo kwamba limekusanya vyote ambavyo kwamba anavipenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na anaviridhia. Kwa hivyo saumu ni miongoni mwa ibada ambazo kwamba ameridhia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na vile vile saumu vile vile ni miongoni mwa nguzo za Uislamu. Bimaana mja hata Uislamu wake haukamiliki mpaka akamilishe hizo nguzo tano. Anasema mshairi, albaitu la yubutanna indana illa ma kana alayhi amida, nyumba haiwezi kujengwa ila mpaka iwe na nguzo. Sasa katika nguzo za Uislamu ni nguzo tano. Ya kwanza ni la ilaha illa Allah, kumpwekesha Allah katika ibada zake zote. Unapofunga unampwekesha Allah katika ibada hii ya funga, bimaana hakuna anayefunga kwa sababu ya mtu. Namba pili, katika nguzo ya pili ni swala. Swala unapoiswali ni amrun min Allahi, ni nguzo katika nguzo za Uislamu. Haukamiliki Uislamu mpaka umpwekeshe Allah katika ibada. Hautimii Uislamu wako mpaka umpwekeshe Allah katika ibada ya swala. Huwezi kutimia Uislamu wako mpaka uswali. Hauwezi kutimia Uislamu wako mpaka utoe zaka, ikiwa ni nguzo ya tatu. Hautimii Uislamu mpaka utekeleze nguzo ya nne, nayo ni saumu. Na hautimii Uislamu wako mpaka nguzo ya tano itimie, nayo ni haji. Kwa hivyo utapata leo katika hasara kubwa tulionayo, wallahi utampata mtu nguzo ya kwanza hana, ni mshirikina mkubwa, ni mushrik. Yeye mwenyewe anatembea kwa waganga, yeye mwenyewe anakwenda kuwapiga ramli, yeye mwenyewe kaamkia, hizo ndizo hali zake. Kakosa kuelewa kwamba ushirikina utakapofanya nguzo ya kwanza huna. Na ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia, man atal kahina, yoyote ambaye kwamba atakwenda kwa mpiga ramli, yoyote ambaye kwamba atakwenda kwa mganga, alkahina ay muganga, fasalahu an shay'in, akamuuliza kuhusu jambo lolote katika yale ambayo kwamba imemsibu, akaona kwamba mganga aweza kumsaidia, basi akamuuliza yule mganga kuhusu yale matatizo yake ambayo kwamba anayo, basi yule mganga akamueleza, fasaddaka bihi, akamwamini yule mganga kwa yale anayosema. Mtume sallallahu alaihi wasallama anasema kwamba mtu kama huyu atakuwa hana swala kwa siku 40. Hana swala kwa siku 40. Hana swala. Leo kiwa kama kwa siku moja huna swala. Leo sisi umma huu ni wangapi ambao kwamba wanakwenda kwa waganga kila siku, kila wiki, kila mwezi, na utampata labda mwenyewe ni mganga. Ikiwa kule kwenda huna swala kwa siku 40, wewe mganga utakuwa na nini? Vile vile Mtume katika aya nyingine akasema, man ata arrafa, mwenye kwenda kwa mpiga ramli. Man ata arrafan, mwenye kwenda kwa mpiga ramli. Kwa mpiga ramli ni mtu mwenye kuangalia angalia mambo ya watu.
Kakuangalia umri wako utaishi miaka mingapi, kakuangalia wewe maisha yako yanaenda vipi, mbona yamechafuka, mbona katika maisha yako kuna changamoto. Ukamwendea ukamuuliza, shekhe, mimi nyota zangu zimechafuka, hebu niangalie, nataka kujua hizi nyota zangu zimechafuka, ni kitu gani kimechafua nyota? Yule mpiga ramli bila shaka kwa utapeli walionao, kwa urongo walionao, atachukua na fursa kama hii kujivika vazi la Allah subhanahu wa ta'ala la kujua mambo ya ghaib, mambo ya siri, ambayo kwamba Allah ndiye mwenyewe anaitwa Allamul Ghuyub, mjuzi wa mambo ya siri ni Allah subhanahu wa ta'ala. Leo mpiga ramli achukua jukumu hili, akajivika jukumu hili la kujua mambo ya siri, kaanza kukuambia moja kwa moja, mama yako ndiye kakunyang'anya ile nyota yako, maisha yako yanakwenda kombo kwa sababu ya brother, kwa sababu ya shangazi, kwa sababu ya mtu fulani. Wallahi, Mtume anasema yoyote mwenye kwenda kwa mganga, kwa mpiga ramli kamuuliza kuhusu mambo fulani yanayomsibu, yanayomhusu katika matatizo ama kufaulu alikofaulu, yule mpiga ramli kamwambia umefaulu kwa sababu ya kitu fulani. Mtume anasema ukimsadikisha mtu yule, Mtume anasema faqad kafara bima unzila ala Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, bila shaka atakuwa amekufuru yote yaliyotumishwa kwa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, atakuwa ameyakufuru. Ukikufuru yaliyotumishwa kwa mtume nini? Umekufuru Qur'ani. Ukikufuru yaliyotumishwa kwa mtume ni kitu gani? Umemkufuru mtume mwenyewe. Bila shaka humwamini mtume, kwa sababu mtume hakupata Qur'ani ila baada ya kuchaguliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ukishakufuru yaliyotumishwa kwa mtume, umekufuru Qur'ani, manake ndio wahi aliyo Mwenyezi Mungu ametosha kwa mtume. Umemkufuru mtume mwenyewe, manake pia tumeamrishwa kumnyenyekea mtume sallallahu alayhi wasallama. Wama yantiku anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Mtume sallallahu alayhi wasallama kila analolisema ni wahi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ni maneno ya Allah, hazungumzi maneno yake tu. Kwa hivyo ukienda kwa mpiga ramli ukamuuliza, bila shaka umekufuru. Ukafiri ulioje! Ni ukafiri ule kwenda kwa mpiga ramli. Haya, mpiga ramli mwenyewe ukafiri wako na kuwa vipi? Tuangalie wewe unkwenda kwa mpiga ramli ukamuuliza, umemkufuru mtume na yaliyoteremshwa juu yake, huyo mpiga ramli ukafiri wake uko vipi? Huyo mpiga ramli huyo, basi utapata anasifiwa mtaani, shekhe fulani mpiga ramli. Ukiwa umechafuliwa nyota yako, ukiwa huna amani katika maisha yako, na wanaandika mpaka mabango, unasikia amesema daktari wa kienyeji anatibu mapenzi, anatibu biashara. Huyo anayetibu biashara mwenyewe ni masikini, hata pakulala hana. Huyo anayetibu mapenzi labda pia ni bachelor senior, hana mke, lakini anatibu mapenzi. Huyo ni mkoni mani huyo, anajibandika kwenye mabango anaweza. Na vile vile watu kwa sababu ya kutojua dini yao, kwa kutoshughulika kufuatilia kutaka kujua dini yao, kwa kupuuza Qur'ani na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanakwenda kwa mtu kama huyu, wanakaa chini, wanamsikiza, wanakufuru lailan wa naharan, usiku na mchana bila kujua. Ndugu zangu katika imani, yatakana tuwe na mazingatio makubwa katika mambo haya tunayozungumza, kwamba mpiga ramli yeye mwenyewe amekufuru, na mwenye kwenda kwa mpiga ramli kakufuru. Haijalishi kasoma wapi, kasoma Madina, kasoma Maka, kasoma wapi, Sudani, kaja na shahada zote, anaheshimiwa kwa sura anavyoonekana, ana ufasaha wa namna gani, lakini madhali ni mpiga ramli, hakubaliki mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, wala Mtume sallallahu alayhi wasallama hawezi kuchukua fursa kumtetea kwamba ni Muislamu, kakufuru. Manake huyu pamoja na upiga ramli wake na uganga, tumwangalie Ibilisi alayhi laana. Ibilisi kitu gani kimemtoa katika rehema ya Allah? Ibilisi alayhi laana, Allah, laana za Allah zimshukie, hakukufuru kwa sababu ya ushirikina. Kwa hivyo hata Ibilisi ni mzuri kumuliko mpiga ramli, Ibilisi ni mzuri kumuliko mganga anayekuwa amedai kwamba ni Muislamu majina makubwa. Ibilisi kakufurishwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwa dhambi moja, na dhambi lenyewe nini? Kiburi. Akasema mshairi hapa, anasaita anna Allah akhraja Adama minha ay min aljanna ila dunya bidhambi wahida. Umesahau kwamba Mwenyezi Mungu kamtoa Nabii Adam alayhi salam ndani ya pepo mpaka duniani kwa sababu ya dhambi moja. Fakam kasabta min adh-dhunub, ni madhambi mangapi umeyatenda wewe kuanzia ulipozaliwa ukabalege mpaka leo? Madhambi mangapi umeyatenda wewe unamshinda Ibilisi?
Ibilisi dhambi lake ni moja tu. Mwenyezi Mungu anatoa amri siku hiyo, ashamuumba Adam, amekamilika. Anawaambia malaika katika amri aliyoitoa, usujudu li Adama fasajadu illa iblisa aba wastakbar wa kana minal kafirina. Wote wakaporomoka chini kwa amri ya Allah kuinyenyekea. Malaika wote wakasujudu isipokuwa Ibilisi tu kajitenga. Allah anasema akeka pale harfu istithnaa, illa iblisa, isipokuwa Ibilisi huyu aba alikataa. Ni wangapi leo wamekataa amri za Allah subhanahu wa ta'ala? Wangapi leo Allah ameamrisha kuswali wamekataa kuswali? Wanajua kwamba swala ni lazima lakini hawaswali. Hivyo wewe unamshinda Ibilisi imani. Ibilisi alikuwa na sifa ya wingi wa kumsujudia Allah subhanahu wa ta'ala, hakupinga hata nguzo moja ya Uislamu. Ibilisi hakumshirikisha Allah, alimpekesha Allah mpaka kawa na sifa ya wingi wa kumsujudia Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe umevuka mipaka mpaka unamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, unaenda kwa viumbe ukavisujudia ukaviomba. Ibilisi hajawahi kuomba yoyote katika viumbe, na ndipo pale Mwenyezi Mungu alimfukuza katika rehema. Baada ya Allah kumfukuza katika rehema zake, Ibilisi hakumwelekea kiumbe kumwomba, alirudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, anawaambia e Allah, faandhirni ila yaumi yub'athun, niangalie mimi unihurumie kiumbe chako dhaifu mpaka siku watakapofuliwa hawa viumbe, nisife. Hajawahi kumshirikisha Allah Iblis pamoja na laana zake. Wewe mara ngapi umemshirikisha Allah kimaneno na vitendo? Iblis hajawahi kwenda kwa mganga, umeenda kwa waganga wangapi wewe? Leo tuangalie sifa zetu sisi na Ibilisi. Ibilisi hakumshirikisha Allah, nguzo ya kwanza alikuwa nayo. Ibilisi hajawahi kuacha ibada mpaka akapewa sifa ya kumsujudia Allah. Ibilisi hatujawahi kusikia kwamba alikataa kutoa zaka wala kufunga na wala kufanya haji, hajawahi kukataa vitu hivyo. Ibilisi kilichomtongea mbele ya Allah ni kiburi. Kaambiwa na Allah, msujudieni Adam nyote, wakasujudu isipokuwa yeye tu alikataa. Na kukataa kwake katika uangalifu wa mbali ni kwamba yeye alikuwa na imani na fikra ya kuwa nitamsujudia vipi mwanadamu na sijida ni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hilo likamtongea. Wewe mangapi umeyakataa kuyatekeleza katika mgongo wa ardhi? Ni mangapi? Ushahesabu madhambi uliyofanya? Adamu alayhi salam, Allah anamwambia uskun anta wa zawjuka aljanna, ishi wewe na mkeo ndani ya pepo, fakula minha ragadan haythu shi'tuma wala takraba hadhihi shajara fatakuna min adh-dhalimin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamweleza Adam, ingieni katika pepo, anawaamrisha waingie ndani ya pepo. Ndani ya pepo wale humo kila unachokitaka, muna matunda, muna maji, muna kila kitu, kuleni ndani yake chote, lakini sharti kawekea msikurubie mti huu. Kutokurubia mti ni ibadatu min Allahi, ni ibada, ni taa ya Mwenyezi Mungu. Wasipoukurubia ule mti ni ibada, kama vile Mwenyezi Mungu anaambia msujudi Adam, wasikie amri wa msujudi Adam ni ibada. Leo Adam ametolewa ndani ya pepo kwa sababu ya kurubia mti mmoja ule. Wewe ni madhambi mangapi umeyafanya? Nabiyullahi Adam anatolewa ndani ya pepo kwa sababu ya kurubia mti. Wewe na baba yako na mababu zenu ni madhambi mangapi mmeyafanya katika mgongo wa ardhi? Mkijua mengine mafanya mkicheka huku mmefurahi, ni mangapi? Tunakuja kwa Ibilisi, tumwangalie leo wewe na Ibilisi huyu mwenye kupiga ramli na mganga, vipi unamshinda Ibilisi? Na wewe ni mzinifu, wewe ni mshirikina, wewe ni tayari kuswala, wewe hutoi zaka. Manake mganga ni fukara, hana hata pesa za kutoa zaka. Mganga siku zote ni mtu mshirikina, saumu hana. Mganga siku zote ni tayari kuswala, manake zile kazi zake hazimruhusu kuswali, na hata kiswali madhali ni mshirikina, Allah hakubali ibada. Mganga siku zote hana hata pesa kumchukua haji, huyu hana nguzo hata moja, masikini huyu ni kafiri, kajita Muislamu kwa sababu ya kuita Muhammad. Leo huyu kakufuru, wewe ukienda kwake pia vile vile umekufuru. Ibilisi kafikia kiwango hiki, hajafika hata siku moja. Jiangalie wewe Muislamu, Allah akakupatia ofa kama hii ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ili upate kujinasua katika hayo uliyofanya katika miaka yote ulioishi katika mgongo wa ardhi. Labda ulikuwa hujaelewa Ramadhani malengo yake ni nini. Allah akatuambia katika ile aya asema, ya ayyuhalladhina amanu, katuita na jina la kazi ile ambayo kwamba tuifanye, kazi ya iman. Anatuambia enyi mlioamini, enyi waumini.
Hakutuita enyi Waislamu, manake Muislamu, kuna Muislamu, kuna mu'min na mcha Mungu. Daraja ya kwanza kabisa, daraja ya juu ni ucha Mungu. Daraja ya pili hapo ranka ambapo kwamba ni katikati ni imani, ile ya mwisho kabisa ni Uislamu. Maana kumpata mtu Muislamu haswali, maana mcha Mungu hawezi kuishi bila swala, mcha Mungu hawezi kuishi bila haji na pesa nazo, mcha Mungu hawezi kuishi bila saumu. Lakini angalia Waislamu wanajichanganya. Waislamu ndio wanazini, Waislamu ndio warongo, Waislamu ndio wanafanya maasi mbalimbali. Lakini mcha Mungu siku zote jambo lake akitaka kulifanya umtanguliza Allah Subhanahu wa Ta'ala, ajua kwamba Allah yuaniona, maana ameniwakilishia malaika wawili kiraman katibin, watukufu wenye kuandika, wako wananiona. So hafanyi jambo ila kwanza wafikiria hawa Allah alimwekea, kisha najua Allah yeye yuko kila sehemu yamwangalia. Kwa hivyo Waislamu, mwezi mtukufu Ramadhani sisi tumepewa ni ofa, mwezi mmoja kami tufunga siku 30 kwa sababu ya kuzitakasa nafsi zetu. Maana ukifunga unanyongeka. Katika mwezi huu mmoja umeacha, kama alikuwa ni mzinifu, utasikia mzinifu pia akikupata wazini katika mwezi huu hushangaa. Mzinzi ule hushangaa akikuona wazini katika mwezi huu, na yeye mwenyewe ni mzinifu. Hukushangaa wewe ukizini katika mwezi huu. Atakutangaza, utasikia magazeti yanaandika fulani anazini katika mwezi mtukufu Ramadhani, lakini ukimwangalia yeye mwenyewe mkewe hajamuoa, ni mzinzi mkubwa, kazaa watoto wake wote katika njia ya zinaa, lakini atakushangaa katika mwezi wa Ramadhani ukizini. Maana ni mwezi unamnyongesha mwanadamu, unamnyima nguvu, unamuonyesha kweli nuru ya Allah. Ni mwezi wa kipekee. Mwezi wa Ramadhani Allah katupatia. Mchoyo hawezi kufaulu katika mwezi mtukufu Ramadhani. Mwangalie mchoyo katika mwezi wa Ramadhani anavyong'ang'ana, anavyofanya bidii. Ile tende moja anamkatia mwenzie. Tende moja ile utampata mchoyo katika mwezi wa Ramadhani akuuliza, ushapata tende wewe? Ambia sijapata tende. Anaikata ile tende, yuko radhi akose yeye, awaganyie watu wawili tende moja. Lakini kisha Ramadhani yule yule aliyekupa tende moja katika mwezi wa Ramadhani mkagawanya, hebu muulize, bwana, mimi leo nina njaa, nisaidie na 50 kama atakupa. Yote ni kuonyesha kwamba malengo ya Ramadhani hajatimia kwetu sisi. Katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, bakhili hujinyima akatoa. Bakhili hutoa. Maana katika mwezi wa Ramadhani nguzo zote zinakamilika katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Utampata aliyekuwa ni mshirikina pia, zile ndonga na vibuyu zote zile hukunjwa zikaekwa mbali, kwa sababu ni mwezi wa toba. Lakini maskini ya Mungu, masikitiko makubwa, wanatubia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na hiyo ndiyo shirki kubwa ambayo tunaizungumzia, kwa sababu yeyote atakayeamini kwamba Allah yuko katika mwezi wa Ramadhani, atakayekuwa na iman kwamba Allah yuko katika mwezi wa Ramadhani peke yake, wallahi hadha mushrikun, huyu ni mshirikina, mshirikina mkubwa, kwa sababu Allah yuko katika mazama zote, kwa kila sehemu na kila watu. Vipi wewe uishi miezi 12 ukimshirikisha Allah, kisha umtambue Allah katika mwezi mmoja? Wewe ni mshirikina, unamshirikisha Allah na mwezi mtukufu Ramadhani. Waliyadhu billah. Mtu yoyote ambaye kwamba ni tariku sala, angalia mwanzo wa Ramadhani vile unavyoanza, utawapata wamejaa misikitini. Hata wale ambao kwamba hawajawahi kuingia msikitini wote wanamiminika msikitini, kwa sababu ni mwezi ambao kwamba Allah kauweka kwa sababu ya kuwasafisha na kuwarekebisha waja wake katika pepo. Lakini wale wale ambao kwamba mwezi huu umeisha, unawapata wameacha swala kabla Ramadhani kuisha, ile swala hawaitambui tena, wanaikimbia, wanaiacha. Hawakujua malengo ya kufunga. Katika mwezi wa Ramadhani utapata kila moja asiyekuwa nacho anayekuwa nacho wanatoa zaka, inakamilika katika mwezi huo, wanatoa sadaka, wanajikurubisha kwa Allah. Ramadhani kisha wanarudi pale pale na ubakhili wao. Mwezi wa Ramadhani watu hujinyima vyakula. Walikuwa na vyakula ndani ya mafriji, hawakosi chakula wala vinywaji. Katika mwezi huu wanaviona hivyo, wanakataa kuvila kwa sababu ya kumridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kumbuka kwamba katika mwezi mtukufu Ramadhani, wallahi tunafanya makubwa Waislamu, maana Allah Subhanahu wa Ta'ala katukanya chakula ambacho kwamba ni halali na maji na wake katika mwezi mtukufu Ramadhani. Sisi hatufai kula katika mchana wa Ramadhani, hatufai kuingilia wake zetu katika mwaka wa Ramadhani, katika mwezi wa Ramadhani hatufai kunywa hata maji ambapo kwamba maji yale ni halali kwetu sisi. Hatufai kunywa, hatufai kula, hatufai kulala na wake zetu. Lakini angalia yule yule aliyekuwa anafanya mambo ya haramu ambapo kwamba hajaruhusiwa hata sio kwa mwezi wa Ramadhani. Leo zinaa imekatazwa ndani ya umri wako wote, zinaa imekatazwa.
Lakini yule yule mzinifu ambaye kwamba kafanya zinaa kwa wakati ule ambao kwamba Allah amekataza, analeta zinaa mpaka ndani ya mwezi mtukufu Ramadhani, maana ana mke hajamuoa, yuwazini naye huyo mwanamke, yuampikia chakula, tena yuko na furaha kweli kweli, huku anajichafua, anamuasi Allah Subhanahu wa Ta'ala, na huku anaingia katika ibada. Mambo mawili tofauti hayo. Zinaa imekatazwa, vipi ifanye katika mwezi mtukufu Ramadhani? Na chakula ambacho kwamba ni halali kimekatazwa katika mchana tu wa mwezi mtukufu Ramadhani. Wakiacha chakula ambacho kwamba ni halali, afadhali ungekula chakula basi tukajua utalipa, lakini chakula umekiacha ambacho kwamba ni cha halali kilichokatazwa mchana tu wa Ramadhani, na maji na vinywaji na mkeo ukaviacha hivi, kisha ukachukua jambo ambalo kwamba linkatazwa la haramu katika umri wako wote ukalifanya katika mwezi mtukufu kama wa Ramadhani. Sheikh, wallahi kuna sababu kubwa usipochunga Allah akakuingiza katika moto mkali wa Jahannam, wal iyadhu billah. Wapenzi Waislamu, tunaishi pamoja katika viwanja hivi pamoja na maandalizi ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Katika miongoni maandalizi ya mwezi mtukufu Ramadhani, lazima ufahamu kwamba saumu ni ibada. Ibada hii inatekelezwa vipi? Kwa kujinyima chakula na maji na mke. Ujinyime kila ambacho kwamba kimehalalishwa juu yako, unajikataza. Nayo ni taabudan lillah, ni kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutekeleza amri hiyo ya kuacha chakula na vinywaji, min tulu'i alfajri ila ghurubi shamsi, kuanzia pale wakati alfajiri imechomoza mpaka kutwa kwa jua. Leo vipi Muislamu ibada hiyo unaichanganya na maasi? Haingiani Waislamu. Ni jambo ambalo kwamba tumefanya kwa sababu hatujajiandaa kwa sababu ya Ramadhani, na vile vile hatutaki kujua dini yetu vipi inavyokwenda. Tukasema mwanzo lazima kabla Ramadhani ijaanza, ni lazima ujue kwa nini wewe unakwenda kufunga. Lazima ujue malengo ya Ramadhani ili upate ile sababu pale. Maana yote tunakwenda, lakini malengo ya saumu Allah anasema la'allakum tattakuna, ili mpate ucha Mungu. Hivi jiangalie, jiulize wewe na mimi. Mwangalie babu yako yule anayevuta bangi, mwangalie babu yako anayekunywa pombe mpaka leo, mwangalie mama yako anayefanya ufisadi, na anti yako na mkubwa wako pale wawaona nyumbani. Hivi tangu amefunga ni miaka mingapi? Mbona Ramadhani zimewapita nyingi, lakini wale wale hawajabadilika, kwa sababu malengo ya Ramadhani hawana. Wengi wanafunga kwa sababu ya kula futari. Wengi ni waroho katika mwezi, wanajua ni mwezi wa kupeana, mwezi wa kula, mwezi wa mapochopocho. Basi utamuona mwezi kama ukifika anasema ni mwezi wa toba, anajikurubisha kabisa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, yuko tayari kufunga, lakini masikitiko makubwa hajui kwa nini wafunga. Ukimuuliza kwa nini wafunga, ni mwezi wa toba huu, hajui kwa nini wafunga, maana ni ada amezipata wa baba zake na mama zake na mababu zake wanafanya. Kwa hivyo yeye pia anaendeleza jambo hili kwa sababu lafanywa, lakini maskini ya Mungu hana malengo ya Ramadhani. Na ndipo kona Ramadhani zikisha zote zile, yule yule kama alikuwa ni mzinifu katika uzinifu, kama alikuwa ni mshirikina katika ushirikina, kama alikuwa ni mrongo, ni mrongo kweli kweli, na urongo umekatazwa, ni haramun. Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqina, enyi waumini mcheni Allah Subhanahu wa Ta'ala na vile vile muwe pamoja na wale wasema kweli. Sasa kama Allah tuamsha tukua pamoja na wasema kweli, vipi Muislamu urongo ulioharamishwa katika zama zingine uingie katika mwezi mtukufu Ramadhani? Ni jambo ambalo kwamba la kusikitisha kwamba Waislamu hawajui dini yao. Waislamu mpaka leo hawajajua dini yao, wanajifungia tu, lakini kwa ukweli hawajui dini yao. Biidhnillah utampata mtu katika mwezi huu ateta na watu, agombana tena, wengine vile vile hawaswali katika mwezi kama huu, yeye amfunga lakini haswali. Hizi ni katika ada ambazo kwamba wamezipata babu zao wanazo, nao wakasema na sisi pia tunawaiga. Lakini kihakika yoyote atakayefunga bila swala, na tumeambiwa na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam katika taratibu ya nguzo za Uislamu, ya kwanza ni umpwekeshe Allah katika mambo yako yote, ya pili swala, saumu inakuja ya nne. We huna swala na umeruka mpaka nguzo ya nne. Hivi vipi Allah atakubalia? Tunapata maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, twamuuliza ya Rasulullah, e Mtume wa Allah, huyu naye atakubalika swala yake hiyo saumu yake? Anafunga na haswali. Mtume anatujibu, anatuambia awwal ma yuhasabu bihi al-abd yawm al-qiyama, kazi ya kwanza atakayohesabiwa nayo mja katika siku ya kiyama, as-sala, ni swala.
In salahat salahat al-a'malu kullu, swala yake ikipatikaniwa itakuwa imekuwa sawa sawa, basi kazi zake zote zimekuwa sawa sawa. Wa in fasadat, na ikipatikaniwa swala yake itakuwa imeharibika, aliiswali kwa kejeli, kaiswali kwa madharau, kaipuuza tu, basi huyu kazi zake zote zimeharibika. Tukisema kazi zake zote mpaka somo iko ndani yake. Kwa hivyo chunga sana mu'min, inapofika mwezi wa Ramadhani usije ukapoteza saumu yako bure kwa kufunga bila kuswali. Vile vile kuna ada nyingine mbaya kweli kweli ambayo kwamba imezuka katika zama hizi, na hali Mtume anatuambia katika maneno yake matukufu, man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa raddun, au kama jaa fi riwaya, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddun, atakayezua katika Uislamu huu jambo ambalo kwamba halimo atarudishiwa na Allah siku ya Kiyama, maana haikubaliki kazi ile. Leo tuangalie kazi mbaya ambayo kwamba tumeizua sisi katika Uislamu. Hatari sana kazi hii yenyewe nini? Ni kula mfungo. Ikifika kesho ni Ramadhani, kila ona wenye kupendana waonyeshe mapenzi yao, wenye kulewa waonyesha ulevi, wenye wa familia zenye kuonyesha vile ndio siku ya kutoa watoto wao kwenda kula mfungo. Baba ameruhusu mtoto wake msichana mvulana wakakwenda kula mfungo nje, mama naye katoka na buibui, baba katoka na suti, wametoka na makofia yametandikwa pasi sawa sawa, wanakwenda kula mfungo. Ni nani katufundisha kula mfungo? Mfungo huu ni katika mafundisho ya nani? Ndani ya mfungo walevi wanajua kwamba tukilewa leo Ramadhani nzima hatulewi. Kwa hivyo wanajilipiza kabisa ulevi kabla kuingia katika mwezi mtukufu Ramadhani. Wazinzi nao wanaita wapenzi wao, tafadhali kesho ni Ramadhani, njoo tuzini kabisa kabisa, kesho tuingie katika mwezi mtukufu Ramadhani. Kwanza na muasi Allah, alafu ndani katika ndani ya ibada. Vipi Allah kukubalia ibada ile? Kwa hivyo mfungo ni katika ada mbovu, ndo ni katika ada ya washirikina, ni katika ada ya makafiri ambao kwamba wallahi utakapoiga mila ambapo kwamba si ya Uislamu, we ni miongoni mwao. Man tashabbaha biqaumin, yeyote mwenye kujifananisha na watu, fahuwa minhum, yuko miongoni mwao. Usijifananishe na makafiri na Mayahudi, usijifananishe na watu washirikina kwenda kumshirikisha Allah ndipo ingie katika ibada. Usijaribu kuchukua jukumu hilo Muislamu. Biidhnillah, tunapomalizia nahusia nafsi yangu nikiwahusia nafsi zenu, tumche Allah Subhanahu wa Ta'ala katika jambo hili ambalo kwamba la kukua ukosefu wa adabu, kuwa na ukosefu wa adabu ndani ya mwezi mtukufu Ramadhani. Matusi, vyakula tupange vizuri, israf, usije ukafika pahala katika mwezi mtukufu Ramadhani ukapanga Ramadhani, kuhusieni kihusia nafsi yangu, ukapanga futari katika muda wa saa 7 saa 6, utafanya israfu bure. Unapanga futari saa 6 saa 7, wakati njaa imekuuma, umefikia kiwango cha kufa, ndipo waita mkeo, basi njoo tupange futari. Na wanawake wengine wanautiriri kweli kweli, maana ajua akikwambia usiku magharibi utampa 1000. Sasa ataka zile balance balance, ataka apike vyakula majirani wasikie anapika, anakungoja pale saa 6 saa 7, anakuita mme wangu, babake fulani, wallahi tumechelewa kupanga futari. Anakuambia leo chukua listi hapo, andika viazi vya karai, andika viazi vya kupaka, angalia samaki wa nazi, samaki wa kupaka, samaki wa kukaranga, tunataka sambusa za nyama za pojo, weka mhogo wa nazi, mhogo wa mafuta, eka juisi ya ukwaju pale, eka juisi za tomato, weka nini. Basi vyapangwa vitu hapo, bajia za Kihindi, bajia za Kijaluo, vyapangwa pangwa vitu hapo, mpaka ukiangalia meza ndara ndara, magharibi hakukaliki, mpaka sehemu ya kukaa hamna. Lakini mama mwenyewe huyo mpishi kashinda mchana kutwa hajaswala hata dhuhuri kwa sababu ya upishi. Kapika vyakula, kafanya israfu, madhambi matupu, anakwenda kuingia katika moto mkali wa jahannam asipochunga. Kafunga kwa sababu ya kula huyu. Jambo la pili, tumwogopeni Allah Subhanahu wa Ta'ala zaidi katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, kujiepusha na maneno machafu. Mtume sallallahu alaihi wasallama katika hadithi ya Bukhari anasema, man lam yad'a qawla zur, asiyeacha maneno machafu, maneno ya urongo, maneno yasiokuwa na faida kwa waja, maneno ya kuzuazua, falaisa lahu lillahi hajatan an yad'a ta'amahu wa sharabahu, basi kwa Mwenyezi Mungu hana haja kwa chakula chake na vinywaji vyake. Leo wanatukana na watu, mamako nimefunga mimi, chungana kabisa, ulete upuzi wewe, wacha ujinga wewe. Watukanana katika mwezi wa Ramadhani. Mimi nakwambia wewe utanifuturisha mimi, nitafuturu kwa sababu yako bwana, mimi nimefunga bwana. Sasa wewe umemfungia mtu atakufuturu, umfungia Allah, umemfungia mtu. Ukufuturu ni urongo, umfunga atakufuturu, ama basi waonyesha kwamba wewe una imani zaidi kuliko wengine. Kuna watu wenye tabia hizi.
Kwa hivyo biidhnillah tuwebu tujichunge kabisa na maneno ambayo kwamba yaweza kusababisha sisi kuharibu saumu zetu inshallah bila kujua. Na vile vile pia kuna hadithi moja ambayo kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallama anaeleza hapa, na ndiyo tafunga chapter yetu hapa kwa siku ya leo. Mtume sallallahu alayhi wasallama anatuambia, man sama ramadhanan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Yoyote atakayefunga mwezi mtukufu Ramadhani kwa imani, si kwa sababu ya kula, si kwa sababu ya pesa mabahasha, maana wengine wafunga kwa sababu ya mabahasha, wengine upata msikitini kafunga basi saa 11 kwa msikitini, angalia kila bajia inayoingia pale, kumeletwa nini pale, bajia zishakuja bana, sambusa zipo, majuisi mbona leo dola juisi halijakuja hapa? Basi wanafunga kwa sababu ya vyakula. Yoyote atakayefunga Ramadhani kwa imani, kwa imani ya kuwa Allah kamwamrisha, basi katika ofa anayoipata Allah humsamehe madhambi yake yote yaliyotangulia, yote husamehewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Biidhnillah, ningeomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufanikishe na mwezi mtukufu kama huu wa Ramadhani, mwezi ambao kwamba utaweza kutufanikisha sisi tuweze kupata siku ya Kiyama mlango wa Rayani katika milango ya pepo. Namwomba Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla ويتبعون أحسنه. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.